Sifa. Nasoma Mathayo Mtakatifu sura ya 17 kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 20. Biblia nayo inasema 22.
22.
Biblia nayo inasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nao walipokuwa Amen.
Mpaka hapo mwisho. Twende nao.
Nao walipokuwa wakikaa Galilaya, Yesu akawaambia, Mwana wa Adamu anakwenda kutiwa mikono katika mikono ya watu, nao watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Amen.
Wakasikitika sana. Basi natosha, hujaelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona mambo haya? Sema nimeona mambo haya. Sasa wewe weka kila kitu chini. Sasa unatakiwa kunisikiliza mimi kitu ambacho nakuletea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na mtu ambaye ni mgonjwa, ambaye ni mtoto. Lakini maandiko yanasema baada ya kumchukua mtoto na kumfikisha mbele ya wanafunzi, maandiko yanasema walishindwa kumfungua. Lakini ukiangalia Biblia hii inasema ya kwamba baada ya muda kidogo Yesu naye anatokea anakemea pepo limwachie. Sasa watu wengi wanateswa na nguvu za giza kwa sababu ya hali ya manyumbani kwao. Na hivi vitu ambavyo vinatengeneza nguvu za giza ni mizimu kutoka kwetu, ndio inasababisha haya mambo yote yanatokea. Lakini ukiangalia pale mwisho, wanafunzi wanamuuliza Yesu, mbona sisi hatukuweza? Akasema namna hii haiwezekani isipokuwa kuomba na kufunga. Kumbe tunapofunga tunapata hatua. Kama hatufungi maanake hatupati hatua. Kama kanisa halifungi maanake hatupati nini? Hatua. Na sio kila mtu anafunga kwa ajili ya Bwana. Kuna watu wanafunga kwa ajili ya mizimu ipate nguvu, kwa sababu ile ni miungu pia wanaitumikia. Niliwafundisha hapa habari ya Zaburi ya 106, nikawaambia Freemason haikuanza leo, ilianza enzi ya Daudi. Na vyote ambavyo vinatokea ni ili maandiko yaweze kutimia. Kwa hiyo isikushangaze jambo. Yaani unaona tu ni kwamba ni mti wako umeuotesha, imefika wakati mti umekauka, unastahili kupata kuni. Kwa hiyo unapofunga na kuomba, maanake kuna majibu ndani. Na ndio maana mambo yakiharibika lazima urudi magotini uanze kufunga na kuomba. Usipofunga na kuomba, maanake utashambuliwa kwenye mji wako. Kwa kuwa ukishafundishwa mambo ya darasani, unatakiwa kufanya yale ambayo umefundishwa darasani. Ukienda kinyume, maanake utafeli. Maana mwalimu anaweza akaja akasema ya kwamba 1 jumlisha 1 ni ngapi? 2 jumlisha 2, 4 jumlisha 4, 8 jumlisha 8, 16 jumlisha 16, 32 jumlisha 32. Kwa hiyo mambo yanaendelea kujipa yenyewe. Kwa hiyo ukiona kuna mambo yamerudi nyuma, rudi jumlisha 1 jumlisha 1 ni ngapi? Ni 2. Kwa nini basi 2 haijatimia ikaja 1? Tatizo. Mnazoelea maombi, mnazoelea huduma, mnazoelea mtumishi, kwa hiyo hata kile cha kupokea Kushindwa kupokea. Ngoja niwaambie jambo moja. Mimi hata nikikuzoea namna gani, haiwezi kufika mahali ukasikia nakwambia, ah, wewe nini wewe, ah, wewe haufai. Sio rahisi. Bado heshima yangu iko pale pale. Ndoa nyingi zimedumu kwa sababu hakuna saa baba anampiga mama kupitiliza. Anaweza akampiga kidogo na akampuliza kama panya anavyokuuma miguu. Anauma kidogo alafu anapuliza ili usisikie nini maumivu, maana utaamka kwenye blanketi. Hebu angalia, panya mwenyewe ana akili. Sasa wewe akili yako umeiweka wapi? Kama panya anaweza akakuberenya namna hii, alafu akaona kabisa unasikia damu zinatoka, anapuliza ili usiamke. Lakini tukiamka kijiji tunakuta tumeshaliwa na panya. Wangapi wamewahi kuliwa na panya? Mimi nimeliwa sana. Lakini hausikii. Unaamka asubuhi umeshaliwa na panya, lakini panya alipuliza miguu yako. Sasa wewe akili yako umeiweka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaponywa katika neno, hauponywi katika ndimi za wanadamu, bali unaponywa katika neno. Unaposikia neno, unainua kiwango cha imani sasa, alafu kile kinachotamkwa unaweza kukipokea kwa urahisi. Lakini kama utategemea unakuja wakati umechelewa, mtumishi atamke maneno yasiyokuwa na neno, hayatakupata. Unajua Wamasai walipoanzisha ile kitu ya kusema akifika nje anasema unasikia mama anasema karibu baba. Unajua kwa sababu gani? Ili mama na watoto wake kama wamekaa vibaya vibaya wakae vizuri, maana mheshimiwa amefika. Ni heshima hiyo. Wachaga wakifika wanasema nyira wangu. Kwa unajua baba ameingia. Kaa vizuri, funga kanga yako. Baba anakuja. Mara nyingine baba anaweza akasema waambie watoto wa kike wote na watoto watoke hapo. Baba anakuja hapo, anaweka stuli yake, wanaota moto na mke wake na wanaendelea kupika kwa upendo na amani. Kama nyumba haina amani, wala baba asogelei hapo jikoni. Maana jiko ni la baba na mama. Kwa nini la nani? Eh? Kwani ukatoka safari ukakuta mke wako mume wako anapikia watoto, utagombana naye? Kwa sababu jiko ni la nani? La baba na mama. Hebu mpatie Bwana makofi kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo akawa anaangalia habari ya imani. Akasema yeyote atakayekuwa na imani iliyotisha, iliyokuwa kiwango cha juu, atapokea maradufu. Lakini kama hauna imani, ndio hiyo unadodosa sasa. Hebu ngoja ninyanyue mikono hapa, labda kuna kitu napokea. Hamna kitu, unarushiwa hivi mama. Yanapotamkwa yale maneno ukiyadaka, unakwenda kuyafanyia kazi. Unapoyafanyia kazi ndio unaweza ukawa na nyumba yako. Na wengine wameweka na vitanda double decker kufupisha nini? Matumizi makubwa katika mji. Maana vitanda vikiwa vingi kwenye mji, ndani ya nyumba inakuwa kama uchafu vile. Hata kama kinang'aa, nafasi inakosekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanafunzi walitaraji wakifika mbele ya Yesu wawekewe tena mikono. Hapana, la. Yesu Kristo akawaambia namna hii haiwezekani isipokuwa kufunga na kuomba, ndipo hii nguvu itakuja ndani. Kwa hiyo nguvu inapopungua ndani ya mtumishi wa Mungu, lazima vikundi vya maombi visimame sasa kwa ajili ya kurejesha ile nguvu ndani yake. Maana vitu vingi vinapiga. Nguvu ya Freemason inapiga, nguvu ya kichawi kama uchawi wa kawaida inapiga, watu wa majirani wanapiga, wenye maneno wanapiga, waliokaa kwenye vikundi kuomba kusambaratisha, Yeremia 18:18 nao wanapiga. Kwa hiyo huyu mtumishi hana mahali pa kuhemea pasipo nia kusimama sawa sawa. Na inapofika mahali kikundi cha maombi kinavunjika, mtumishi pia anapungua nguvu kwa sababu hana msaada.